Na lengo moja na sisi la kuwaweka katika huduma bora za kifedha hawa watu ambao wapo kwenye hizi klabu mbili kubwa.
Wewe kama mwanamichezo, pengine una maoni gani juu ya mchezo wa ufunguzi wa AFL ambako Simba wanakuwa wanawakilisha Tanzania na Afrika Mashariki katika michuano hii?
Mimi nawatakia kila la heri Simba. Najua mchezo utakuwa mgumu sana. Lakini kwa kauli mbiu yao ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, ingawa hapa katikati wameanza kuwa watu wanatoka toka, basi warudishe ile nguvu ya kuonyesha kwamba mtu hatoki. Ushindi wa Simba utakuwa ni ushindi utakaoleta heshima kwa klabu, lakini pia kwa nchi. Yaani mataifa mengine wanasema kwamba kaenda Al Ahly pale kapigwa. Kwa hiyo Tanzania sio pa kwenda ovyo ovyo. Unaona, japo kwa upande mwingine itakuwa ni Simba zaidi, lakini nchi pia itanufaika na lile eneo ambalo Simba atakuwa ametuwakilisha. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Najua mchezo utakuwa mgumu. Wasiende tu na matokeo mkononi, lakini wanapokwenda uwanjani wajue mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda. Hayo ndio matokeo mwanamichezo anatakiwa uende nayo uwanjani. Na kufungwa sio dhambi, kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Kutoa sare sio dhambi, ni sehemu ya mchezo. Kushinda ni furaha. Kwa hiyo tufurahi tukishinda, tukifungwa tutafakari kwa nini tumefungwa. Yaani huo ndio wanamichezo na ndivyo ninavyowanasihi watu wa Simba. Sio wafungwe waanze kulalamika, hakucheza Chemaloni, sio hakucheza nani. Mambo mengine yote tuyaache. Kuna siku huwa inatokea mnafungwa, kuna siku inatokea mnashinda. Mkishinda timu yenu wote, na mkifungwa timu yenu wote. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri Simba kwenye huo mchezo, na wana Simba wafanye wanaoyafanyaga ili kupata ushindi.
Hivyo unaona wakifanikiwa katika mchezo huu?
Kufanikiwa nikisema nitakuwa mtabiri, na mimi sidai kuwa mtabiri. Ningependa sana Simba wafanikiwe, na ni matumaini yangu kwamba watafanikiwa. Kwa jinsi ambavyo wanajiandaa, wanaweka mikakati yao, naamini watafanikiwa. Wakifanikiwa ni jambo la heri. Mimi kama NMB najivunia, nitajivunia na nitafurahia hayo mafanikio yao, kwa sababu ukiwa na partner na partner wako anafanya vizuri, maana yake unafurahi zaidi.
Na mafanikio yanazidi Basi.
Yes.
Kaka Hassan, tunajua ya kwamba Simba itacheza na Al Ahly tarehe 20, lakini pia tunajua Yanga yupo kwenye makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika na ana mchezo ambao atakutana na Al Ahly. Wapo ambao wanazungumza ya kwamba kupitia mchezo wa tarehe 20 Yanga anacho cha kuenda uwanja wa Mkapa kwenda kujifunza kwa kile ambacho Simba atakicheza katika mchezo wa kwanza wa Super League Africa Football League dhidi ya Al Ahly. Unaiona hiyo ya Yanga kwenda kwa Mkapa kweli kuitazama Al Ahly mradi uweze kujifunza katika mchezo ambao utakutana nao katika klabu bingwa barani Afrika?
Zamani tulikuwa tunahangaika sana. Al Ahly akicheza tunamtuma Hans van Pluijm aende akawaangalia Al Ahly wanavyocheza, au aende Charles Boniface Mkwasa akaangalia wanavyocheza. Nowadays kuna TV na nini, alafu formation zinabadilika. Al Ahly anaweza kuja kucheza na Simba akawa sio yule aliyokuja kucheza na Yanga. Akabadilisha mfumo kabisa kwa jinsi na yeye alivyowaona Yanga wanacheza kwenye mechi zao. Unaona? Kwa hiyo siamini kwamba Yanga anaweza akaenda kujifunza. Hata wakikaa nyumbani wanaweza wakajifunza. Kwa sababu at this point sidhani kama Yanga hawana clip za Al Ahly ambazo wanaziangalia. Kuna mechi analysis anafanya nani video analysis pale. Kuna mtu tayari yuko pale ameajiriwa, maana yake atakuwa anashaanza kuziangalia hizo mechi. Kwa hiyo inawezekana wakawa wakaenda kujifunza, lakini wakajifunza kitu ambacho kikaja kuwa wrong kwenye mechi yao. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga waendelee na mkakati wao wa kujipanga kwa ajili ya kucheza na Al Ahly. Wasitumie eti mechi ya Simba kwenda kujifunza, kwa sababu mechi hii Al Ahly wanakuja na mkakati wake, na ule mechi inayokuja watakuja na mkakati wao mwingine.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Jijini Dar es Salaam nipo na Kivale, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige na story, hatueleze namna ambavyo anaziona shamra shamra kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Kivale, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri, shangwe kama lote.
Uko beach.
Coco Beach, yani sehemu ambayo imetulia, sehemu yenye amani.
Mnaenda kukutana na Al Ahly, lakini mna wiki hapa ya fujo nyingi, mnaenda kuupamba mji wa Dar es Salaam. Ila kuna watu hawataki mfike kwenye maeneo yao. Kwa sababu hawataki ukuta wao wala mageti yao yabandikwe stika yoyote kuhusiana na African Football League. Una nini la kuzungumza?
Kwanza niwaambie sisi tutabandika, wakibandua ujue wamesoma. Sababu sisi tunataka wabandue tujue wameona kilichobandikwa. Cha kwanza kabisa. Alafu cha pili tunaenda kuipamba Dar es Salaam nzima. Tunaipamba na stika zetu kila kona. Yaani tukikuta umeweka gari kama alivyosema Ahmed Ally, ukikuta umeweka gari yako kama vile sisi tunabandika, ukija ukifungua mlango ujue utakuwa umeona. Sehemu yoyote tunapamba. Leo ndo tumeanza rasmi kuchangamsha shamla shamla kama hivi unavyoona huku tunacheza mpira kama hapo bonanza kama hili.
Tunaionyesha taifa kwamba hili ni taifa letu, hatuna mambo mengi. Tunataka tukuifahamisha taifa kwamba tunaenda kucheza mashindano makubwa. Mashindano African Football League ni mashindano ambayo Tanzania Simba imeheshimishwa kupewa uwezo huo wa kuweza kucheza nini mashindano kama hayo.
Sawa. Kikosi cha Simba ya jana tulikiona kikirejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Tumemwona Aubin Kramo, ni mchezaji ambaye muda mrefu watu hawajamuona. Aubin Kramo karudi kwenye nyumba. Unaenda kuambia ambao watu wanaamini kama Aubin Kramo mmepigwa, wengine wanasema Aubin Kramo sijui analogwa, unaenda kuambia.
Kwanza niwaambie tu kwamba Aubin Kramo ni hatujapigwa, ni mchezaji mzuri. Alafu kingine labda niwaambie tu kwamba yaani sisi wana Simba kuna vitu wanatufanyia, kwa sababu haiwezekani kila msimu tukisajili wachezaji wazuri ndo wanawafanya wanakuwa majeruhi muda mrefu. Kama Aubin Kramo tangu aje bado ni majeruhi mpaka leo, tunashukuru tu ndo kapona pona kaanza mazoezi, lakini kila msimu tukisajili wachezaji wazuri wanawafanya wanakuwa wanakaa benchi muda mrefu. Kama Banda tulimsajili amekaa benchi muda mrefu kwa sababu amejeruhi. Sasa hivi tumemchukua Aubin Kramo, kila mmoja anajua uwezo wa Aubin Kramo. Kwa hiyo nashangaa, lakini niwaambie tu wana Simba, kwanza tukaeni chini, tupigeni goti, tusali, tuombe Mungu usajili wetu tunofanya kusiwe na majeruhi kama haya, kwa sababu majeruhi ya Aubin Kramo yanatupa, yani yanatupa ni pengo kubwa sana. Ya Aubin Kramo anaonekana ni mchezaji mzuri, hata mechi zake akicheza ni mchezaji mzuri. Yani ni player ambaye tunaona sehemu yoyote akiwekwa anafanya ushindi unakuwa mnene, ushindi mnene, ushindi wenye nyama nyama ule.
Sawa. Unazungumzaje mechi ya Al Ahly na Simba na Al Ahly?
Naizungumzia kiupana, naizungumzia kiuzuri zaidi. Cha kwanza hatuwezi kudharau mechi, cha pili tunaheshimu mechi na vitu vingine viendelee, kwa sababu mechi ya Al Ahly ni mechi kubwa, mechi ambayo inatakiwa si wana Simba tupambane, wachezaji wetu wapambane jasho la damu. Tunazitaka pointi 3 hapa. Tunataka pointi 3 na magoli yetu 3 ili tuendelee kwenye mambo mengine. Tukienda kule kwao tunaenda kushikilia bomba, tunashinda hata kama wametufunga moja, tunatakiwa tutoe moja moja. Yaani kule kwao tunachokitaka sisi ni draw. Yeah.
Mnataka kumfunga Al Ahly, mnataka kumtoa Al Ahly?
Sisi tunataka, tuseme tunaweza kumtoa, ila sisi tunataka tumfunge, atajua yeye kama atatoka au atabaki. Shida yetu sisi tumfunge sasa.
Sio kumtoa.
Tutakapomfunga hapo ndio itajulikana kwamba ametoka au amebaki.
Kumfunga sio kumfunga mmoja.
Na hatuwezi kumfunga moja sababu hapa akitia nyayo hapa sasa hivi sisi kumfunga moja tutaona tutapata hasara. Tunataka kufunga goli 3-2. Yaani tumemkosa 2. Sababu tunaweka kipolo cha magoli tukienda nao kule. Ili kule hata kama anatufunga hatuwezi kuishia hapo karibu.
Bwana Kivale, neno lako moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Neno langu moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwanza tunapoona jambo la Simba mahala popote tujitokeze kwa wingi. Tuwape hamasa kwanza wachezaji wetu, tuwape hamasa mashabiki wengine ambao bado hawajavutiwa zaidi na kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu. Tuwape hamasa na wale waliokuwa upande wa pili wahamie Simba, sababu Simba ndio klabu pekee Tanzania yenye kutoa furaha muda wote.
Shukrani.
Nashukuru sana.